Basi ninaomba tuinamishe vichwa vyetu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninakuinua, ninakubariki, ninakutukuza, ninakusihi Roho Mtakatifu ukawe juu yangu ninapoenda kunena maneno yako. Roho Mtakatifu, zungumza na watu wako kile ambacho umekusudia kusema nao. Asante kwa ajili hata ya wasikiaji, kwa sababu Bwana tunahitaji utekelezaji ili tuweze kuishi maisha ya wanafunzi wako. Mungu mtakatifu, Mungu mwema, katika jina la Yesu nimeomba, amen. Somo letu la leo, naangalia muda, ila nilikuwa napenda sana nilimalize. Ni somo refu. Kama ningefundisha kama ambavyo huwa ninataka watu nifundishe, ni somo ambalo naweza nikalifundisha mfululizo kama kwa wiki moja, lakini katika siku 7 hizo nataka nitumie lisali moja niguse kile kipengele ili angalau kila mmoja wetu aweze kuelewa. Somo letu linahusu, andika kichwa chake, ili ubarikiwe unapaswa kutoa zaka na sadaka kama Mungu alivyoagiza. Kama unataka ubarikiwe unapaswa kutoa zaka na sadaka kama Mungu alivyoagiza. Sasa katika kipengele hicho ni maana ya zaka, nafikiri kila mtu anajua, lakini nitasema kwa wale ambao bado huwa nani, nitasema kwa haraka. Zaka ni nini? Zaka ni moja katika 10 ya kipato cha mtu ambacho mtu huyo humtolea Mungu kwa hiari na upendo kanisani. Kuna maneno hayo, kuna neno linaitwa hiari, kuna neno linaitwa upendo. Jaribu kuyapigia mstari hayo maneno na kuandika. Ni kitu au sehemu ya 10. Jinsi unavyompenda Mungu ndivyo unavyomtolea. Haleluya. Nikaja kwenye eneo la sadaka, nikasema sadaka ni kitu au fedha ambazo hutolewa na mtu kuwapa wanaostahili kwa ajili ya kujipatia thawabu kwa Mungu. Katika kanisa la Mungu ni muhimu sana kutoenda mikono mitupu, bali nenda na sadaka, lakini ni muhimu kutoa kwa upendo na sio kulazimishwa au kujilazimisha, ndipo utapata thawabu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Thawabu ni nini? Labda hicho nataka tuende taratibu. Hata kama watoto wa Sunday school mpo, msikilize vizuri.
Thawabu ni malipo mema anayopata mtu kutoka kwa Mungu baada ya kutii neno lake juu ya jambo husika. Kwa hiyo tunaposema ili utoe sadaka upate thawabu, maanake thawabu ni malipo mema ambayo mtu anayapata kutoka kwa Mungu baada ya kutii maagizo ya Mungu. Hagai 1:5-7.
Hagai 1:5-7 inasema, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Amen. Hagai anazungumzia habari za sadaka. Anasema Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, mmepanda mbegu nyingi lakini mkavuna kidogo. Ni kweli ukiangalia hapa watu wote sisi, ukiangalia huwa nawauliza kile kipindi wakati nafundisha somo la uchumi, huwa ninasema fedha kwa kati yetu wote hakuna fedha ambayo haipiti mikononi mwako. Kila mmoja anapata fedha hapa. Ndio maana huwa hatufundishani sana namna ya kupata fedha, ila tunafundishana namna ya kuzihifadhi na kuzitumia na kuzibudget fedha, ila hatufundishani namna ya kupata fedha, kwa sababu hizo ni siri, ni password za watu. Mara nyingi wanavyopata fedha watu wengi, hata kama ni fedha ya halali, huwa hapendi awaambie watu wengine. Lakini anasema hizi fedha ambazo tunazipata ni kama tunaziweka kama wale wafanyakazi, unaweka kwenye mfuko uliotoboka. Maana yake hazikai, zinaingia lakini zinatoka. Wakati mwingine unakuwa na fedha nyingi, baada ya muda huna fedha. Umefanya nini? Huoni ulichokifanya. Lakini anasema zitafakarini njia zenu. Zitafakarini njia zenu, maana yake kwamba kuna mahali tunakosea. Ndio maana nasema hili somo ni gumu kulifundisha, kwa sababu hakuna ambaye alimgusi. Linamgusa mhubiri, linamgusa mwalimu, mchungaji, mwinjilisti, nabii, mtume, wote linawagusa, na washirika, na wale wafuasi wa Yesu Kristo na wale wanafunzi wa Yesu Kristo, kila mmoja linamhusu. Kwa hiyo anasema zitafakarini njia zenu. Sasa kwenye kuzitafakari njia ndio nimeleta makundi saba. Haya makundi ni ya namna ambavyo tunamtolea Mungu. Sawa sawa. Kila wewe sikiliza vizuri, kila kundi utakuja utagundua uko kwenye kundi gani. Sasa na bahati nzuri kundi la mwisho la saba, ndio maana nasema nitajitahidi sana kabla ya muda kule kumalizika niwe nimefika kundi la saba, kwa sababu kundi la saba ndio linayoyatibu haya makundi sita ambayo wengi wetu humu huwa tunayafanya. Kundi la kwanza anasema wapo watu ambao wanamjaribu kumpa Mungu rushwa. Hilo ni kundi la kwanza. Kuna watu wanampa Mungu rushwa. Hebu tusomee Samueli wa kwanza 15:22.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura 15 mstari wake wa 22. Neno la Mungu linasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kundi hili kwa kulitafsiri ni kundi ambalo wao huwa wanatoa sadaka pale tu anapokuwa na matatizo. Kama anaumwa, kama kuna tatizo lolote, anaweza akatoa fedha nyingi kwa sababu ya hilo tatizo. Sawa sawa. Kwa hiyo anatoa fedha kwa sababu afanyiwe kitu fulani, aidha anaumwa, aidha sasa tatizo la watoto au tatizo fulani. Kwa hiyo kundi hili ni wale wanaoangukia, wanaangukia wale watu ambao wanatoa sadaka nyingi, ni wakati fulani tu ambapo anakuwa na matatizo. Sasa unapokuwa na matatizo, kumbuka kwamba Mungu ndio kila kitu. Yeye wewe wa kwake na vitu vyote ulivyo navyo. Unaweza ukampa rushwa Mungu. Unaweza ukamlazimisha mtu kufanya jambo fulani kwa sadaka. Sasa unapotoa sadaka ya jinsi hii, unakuwa kwenye hili kundi ambalo tunaita ni kundi ambalo hawa jamani watoa rushwa. Sawa sawa. Hawa ni kwa sababu hawatoi kwenye matatizo, hawatoi tena, wakitoa vizuri hata watakapopata matatizo tena. Kwa hiyo akipata matatizo tena ndio unakuta anakuja anatoa sadaka. Anatoa sadaka kubwa kabisa kwa sababu amepata matatizo. Sasa sijasema kwamba usitoe, ila nataka kukuambia kwamba hebu yaangalie hayo makundi, lakini Mungu atakwambia kule mbele anataka nini. Kundi la pili kwa haraka ni kundi ambalo watoaji wa sadaka na zaka ni wale wanaotoa kwa kufuata mkumbo. Kuna watu wanatoa sadaka kwa kufuata mkumbo. Sawa sawa. Naomba usome Kutoka 25:1-3.
Kitabu cha Kutoka sura 25 mstari wa kwanza hadi wa 3 inasema, Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhabihu na fedha na shaba. Amen.
Amina. Maandiko yanaonyesha kwamba mtoaji sahihi atoe kwa moyo, kwa upendo. Nimesema usisahau siku zote. Unapotoa sadaka yako, hakikisha unaitoa kwa moyo na kwa upendo. Kule mwanzoni nilisema kwa hiari. Yaani kutoa kwa moyo kuna waheshimiwa, sitaki niseme, wanasema toa inayokuumiza. Anasema toa kwa moyo na kwa upendo. Sawa sawa. Kwa sababu unamtolea Mungu. Unajua huyu unayemtolea ni nani. Kwa hiyo hili kundi la wanaotoa kwa kufuata mkumbo ni sehemu kubwa sana kanisani. Nitatoa mifano michache. La kwanza, unaweza kuwa umetoka nyumbani umekuja kama vile tulivyokaa. Unajua kwa nini huwa tunasema unapotoa sadaka uje kutoa hapa mbele? Ili na wale waliko kwenye kundi hili watoe. Bwana Yesu asifiwe. Mume nani sana, najua mnasikiliza lakini msinitishe. Mwe mnatabasamu, sio mkula kawaida. Mwe mnatabasamu nikiwaangalia. Mnanitisha, maana naangalia naona mko mmekula, mko serious. Ni vitu tu vya kawaida, ila tunataka kufundishana. Hawa ambao wanatoa kwa kulazimishwa ni kwamba anaweza kawa amekaa hapa, akimwangalia jirani amesimama, sasa yeye ataonekanaje? Na yeye inabidi aende kutoa. Sawa sawa. Kuna wengine hapa tunaweza tukasema jamani, tunahitaji mchango kwa ajili ya kujenga uzio. Haya, anayeahidi wananyosha wawili watatu. Sasa na mwingine anasema kwa vile Veda amenyosha, Veda amesema shilingi ngapi? Na mimi naahidi 100,000. Lakini si kwamba inamtoka moyoni, ila anafanya kwa sababu fulani amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza tu vizuri, itakugusa tu. Ninajua na mimi kwenye kuna kona fulani nimeziona kabisa. Kwa hiyo hawa tunasema wanatoa sadaka kwa mkumbo. Sawa, wanafuata mkumbo. Kwa hiyo anafika hata kama atakuwa amesemeshwa na Roho kwamba Bwana wewe hiyo sadaka nenda ukatoe, mpaka aone fulani amesimama ameenda kutoa. Bila kufanya hivyo hawezi kutoa. Sawa sawa. Kwa hiyo hilo lipo, ndio maana watu tunasema sasa ili kuwasaidia hawa na wenyewe watoe sadaka, ndio maana tunasema haya, piteni huko. Kwa hiyo mtu anaona kwamba kukaa kule nyuma bila kutoa sadaka inaweza kuwa shida. Lakini tungesema kwamba huu ni wakati wa sadaka Kila aliye na sadaka aje hapa mbele atoe bila kufuata ule utaratibu wa kuzunguka hivi. Hawa watu tungeweza kuwaacha kwenye viti. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu ambavyo vinasumbua kidogo, lakini sikiliza, Mungu anataka kukuponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wako kundi la pili. Na nakimbizana na muda kidogo kwa sababu nataka tufike mpaka kundi la saba kabla ya muda wetu haujakamilika. Kwa hiyo hata kama Roho Mtakatifu anawasukuma kutoa, hawatoi. Mtoaji wa namna hii kubarikiwa vizuri na Mungu hadi atakapotubia jambo hili, ndio aache kutoa kwa vile atakavyo, atoe vile anavyotaka Mungu. Kwa hiyo kama huwa unatoa kwa jinsi hiyo, ni vizuri ukatubu. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni wa huruma. Mungu hakuna kwake kitu ambacho kinakuwa kigumu. Kama kinakuwa hivi ulikuwa unakifanya, unakitubia, halafu unaanza tena. Kundi la tatu. Kundi la tatu ni lile watu wanaotoa kwa kulazimishwa. Andika, watu wanaotoa kwa kulazimishwa. Kumbukumbu 14:22.
Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 22 inasema, usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Amen.
Amina. Maagizo, kuna wengine tunasema hawa wanatoa kwa kulazimishwa. Wanatoa kwa sababu sheria inasema atoe, sawa sawa. Lakini si kwamba wanatoa kwa moyo, ila wanatoa kwa kulazimishwa, yaani anajilazimisha. Na hawa watu wako kwenye kundi ambalo unasema ni watu ambao wakati mwingine huwa wanatoa kwa sababu waonekane, sawa sawa. Anatoa ili wanadamu wamuone, anatoa si kwa moyo, ila anataka fulani atoe, au kwa kulazimishwa sana, kwamba sasa huyu bwana tunahitaji utoe, lakini moyo wake unakuwa ni mgumu. Mungu hapendi vitu vya jinsi hiyo. Hebu nisomee tena ile Mathayo 23:28 ili kulikazia hilo neno.
Kitabu cha Mathayo sura ya 23 mstari wake wa 28 inasema, vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje muonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi.
Amina. Hii maana yake ni kwamba kuna watu wanatoa mpaka baba hapa akisimama, toa mistari mingi sana na ya matisho, mpaka kuna wengine wanasema kuna kujilipua na nini. Yaani ile si kwamba mtu ni kwa hiari yake. Ndio maana inatakiwa uwe makini sana. Wawezekana kwa unatoa sadaka ambayo Mungu haipendi. Sawa sawa. Kwa sababu Mungu anapenda utoe kwa moyo. Na kama unatoa kwa moyo bila shida yoyote, sadaka huwezi kulazimishwa. Sawa sawa. Wala huwezi ukafika mahali ukawa unasema kwamba, yaani kuna watu hapa hata ukisema kwamba fedha, baba akisema hapa fedha tuchange kwa baba, kama baba mwenyewe anazipokea hapa, atazipokea hela za watu wote, kwa sababu kila mmoja anataka kaonekane kwa baba usoni. Kwa hiyo hapa anatoa. Wakisema katibu atakusanya, katibu atakusanya, Silvester atakusanya hizi fedha, mama Msaki atakusanya fedha. Wanacheki tu hivi, yani hata kama amesema nitatoa 50,000, nani atakayekusanya? Atakusanya Daudi. Kwa Daudi hazifiki. Ila kama wangesema peleke kwa baba mwenyewe, angepeleka. Kwa hiyo sio kwamba huyu ni mtoa sadaka, ila anataka kwenda kujionyesha kwa baba kuwa huwa anatoa. Hiyo ni sadaka ya kulazimishwa, ni sadaka ya kujilazimisha. Usijilazimishe. Sadaka hatujilazimishi, sadaka tunatoa kwa upendo. Nzuri sana baba yetu hana sheria ambazo mimi nimezikuta sehemu zingine. Kazi hapa ya katibu mimi ingekuwa ni kuandika majina yenu hapo na vipato vyenu ili nijue Bwana Baraka unapata kiasi gani na unatakiwa utoe fungu la 10 kiasi gani. Ninakuandika jina, Na ninahakikisha kila mwezi umetoa. Kama hujatoa utafuatwa. Bwana Baraka, fungu la kumi la mwezi huu hatujaliona. Unamwibia Mungu, unajua laana iliyopo hapo na nini? Sasa zile sadaka ni sadaka za kulazimishwa. Ninaomba uelewe vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaona haya kitu hiki ninachokisema sasa, roho ambacho amenani baba yetu alishakiondoka. Baba yetu hajui. Hata ukimuuliza hapa yupi huwa anatoa fungu la kumi kiasi gani, hajui. Hapa hajui. Mara nyingi anaweza akajua kama ukisema fungu la kumi mje mbele. Si unajua ukisimama huko kuna watu nawaona huko hawajawahi kuja huko mbele, au anawafahamu. Yaani wewe kama hujawahi kuja huko kabisa, baba anajua kwamba utoaje fungu la kumi. Ila kama huwa unakuja utoe pungufu, utoeje, baba hajui. Kwa sababu anajua hiyo sio kazi yake. Anayejua mshahara wa Chaula ni Mungu. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi ndio ninaweza nikatoa fungu la kumi la kumwimbia Mungu au fungu la kumi kamili. Sawa sawa. Ndio maana nilisema lile neno la Hagai 1:5, hebu jaribu kuisoma mara kwa mara. Lengo letu ni kwamba tuzitafakari njia zetu. Sawa sawa. Yawezekana tulikuwa tunafanya hivyo, lakini Mungu anatukumbusha kwamba hatutakiwi kufanya hivyo. Halafu kundi la nne ni kundi linalotoa ili kupata thawabu za wanadamu. Kundi la nne ni wale wanaotoa zaka na sadaka. Ninaposema sadaka, maana yake najumuisha sadaka za aina zote, michango, shukurani, zile za kila aina ya sadaka na fungu la kumi. Ndio maana natumia hayo maneno mawili, maana sadaka ninakamilisha yale mengine yote, dhabihu na nini zinaingia kwenye sadaka. Naomba usome Mathayo 6:1-4.
Mathayo sura 6 mstari wa kwanza hadi wa 4 inasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amin nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Limejifafanua vizuri kwamba sadaka ni kama siri. Sawa sawa. Ndio maana anasema unapotoa kwenye mkono wa kulia hata mkono wa kushoto usijue. Maana yake ni rahisi sana kwamba unapotoa kwa upendo, unapotoa kwenye sadaka. Huwa nikizungumza hili eneo ninakumbuka wakati mimi ninaanza, wakati tuko hapa hivi nilipata fedha fulani. Sasa nikasema, si unajua lazima na mimi nijulikane kwa baba. Nilikuwa mgeni mgeni. Kwa hiyo nikapata sadaka kama ya shilingi 500,000. Si unaona kama ni nyingi nyingi hizo. Nikaambia siku hiyo sikuja, nikaambia mke wangu, nenda ukampatie mchungaji kwa mkono wako, ukampatie sadaka yetu hii. Tumeomba pale na nini, tukaileta. Lakini ukweli ni nilivyokuja huku nikajua kwamba kumbe ile ilikuwa sadaka. Maanake tulikuwa tunataka tujionyeshe kwa mchungaji, ajue kwamba na sisi tumo kati ya watu ambao wanatoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hili linaleta shida sana kwa watu wengi sana. Watu wengi sana huwa wanapenda kutoa sadaka, lazima aonekane. Sawa sawa. Si vibaya kutoa sadaka kubwa hata mbele za watu. Wapo watu wanaotoa sadaka hata kwa kuita waandishi wa habari, anaenda kutoa sadaka kwa watoto yatima, anaenda kule ana yale mafurushi yake, anaita waandishi wa habari wapige picha, waweke kwenye mitandao kwamba leo Chaula ametoa sadaka ya shilingi milioni 10 kwa watoto yatima wa kituo cha Kurasini. Sawa sawa. Sasa vitu vya jinsi hii ndio maana tumesema kundi la watu hawa yawezekana katika ufahamu wao wakawa hawajui wanachokifanya, kwa sababu unajua kila kitu lazima ufundishwe. Anaweza akadhani kwamba kwa kufanya hivyo anampendezesha Mungu, kumbe Mungu ana kila kitu, na hata watoto yatima yeye ni baba wa watoto yatima. Kwa hiyo unapofanya hivyo, hiyo ndio tunasema unapata thawabu kwa wanadamu.
Yaani wanadamu watakushangilia. Unasimama hapo unasema mimi nitatoa milioni 1, milioni 2, si vibaya. Lakini angalia moyo wako unasemaje? Unatoa hiyo milioni kwa sababu moyo wako umependa kutoa, au unatoa ili watu wengine wakuheshimu? Kwa sababu tupo watu wengi sana kwenye eneo hili ambao wengi sana huwa wanapenda sana anapotoa sadaka yake hiyo ili Bwana, ili mchungaji amuone kwamba la Kipeja anatoa sana. Lakini hiyo sadaka yako angalia, umeitoa kwa upendo, na usiite waandishi wa habari kwenye sadaka. Sadaka ni siri. Yaani kuna zingine sadaka unaweza ukatoa ukapata thawabu kwa wale watu wanaokuona pale, lakini hiyo sadaka hupati thawabu ya Mungu. Nimetoa pale tafsiri ya neno thawabu kwamba ni mambo mema ambayo Mungu anawapa wanadamu baada ya kutii neno lake. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa unaweza hapa ukawa hujatii. Wewe unajua kwamba nimetoa milioni 10 yangu. Kumbe hiyo milioni 10 ungeweza kuiweka vizuri, ukaileta kama sadaka yako yenye thamani ambayo Mungu atakupa thawabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na bahati nzuri watu hawalali. Kwa hiyo nafikiri labda hizi ni nani tu ambazo zinatuingia wote, zinamwingia mwalimu, zinawaingia na wasikilizaji. Bwana wabariki sana. Tusome Yeremia 17:10.
Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anauchunguza moyo. Sawa sawa. Kwa hiyo usije ukadhani kwamba Mungu haoni kilichoko moyoni mwako. Anakijua hicho unachokitoa, lengo lako ni nini? Unataka kujionyesha kwa watu? Mtu wa aina hii anatakiwa naye aache tabia hiyo. Aanze sasa kumtolea Mungu zaka kamili na sadaka nzuri katika kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni hilo, ndio maana anasema sadaka yako ni siri. Kama sadaka yako ni siri, jaribu kufanya huo usiri. Sio kwamba tunasema sasa hatutasema, hatutaweka harambee na nini. Sio kwamba lengo la eneo hili ni hilo, no. Lengo la eneo hilo ni kufika mahali unatoa sadaka, unajua kabisa kwamba hii sadaka unataka iwe sadaka kwa ajili ya watu wakuone, watu waanze kukuheshimu, watu wajue kwamba huyu bwana anazo nyingi. Hilo sio kusudi la Mungu. Mungu, kumbuka, yeye kila kitu tulicho nacho ni cha kwake. Kundi la tano linasema ni kundi la wale wanaotoa sadaka kwa bajeti. Hebu nisomee Zaburi ya 24 ule mstari wa kwanza, nafikiri
Zaburi ya 24 mstari wa kwanza
mstari wa kwanza.
inasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake.
Amina. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hili watu wengi sana linatugusa, hasa wafanyakazi. Wafanyakazi huwa akichukua ule mshahara wake, wengine hata hatoi fungu la 10, ila kama anapata shilingi 800,000 hivi au milioni 1, anachukua shilingi labda 50,000. Hiyo shilingi 50,000 anaitenga katika wiki 4. Hela nyingine atampa. Ukiona akija hapa kwenye kikapu unaona kama nyingi nyingi. 50,000 kwa wiki 4, unaona anaweza kawa anatoa, inategemea na familia yake, atoe 5,000, anazichange change pale. Ila kila Jumapili anakuja watoto anawapa 500 500 au 1,000 1,000. Sadaka yake iko hivyo. Hata wafanyabiashara alishajipangia kwamba mimi sadaka yangu ni ya 500. Hata akienda Dubai, baraka hata akienda Dubai akapata faida kubwa, yeye anatoa kile kile alichokibajetia, yaani kwamba mimi ni wa 500. Anasahau kwamba Mungu amembariki. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua hata huko kazini huwa kuna vibaraka vinajitokeza.
Kuna jambo fulani alitakiwa kwenda mtu fulani akale padiem, wanasema Kipeja nenda wewe, lakini ilikuwa sio ya kwako. Unapewa. Lakini ukija Jumapili unatoa ile ile 5,000, unatoa ile ile 10,000. Sawa sawa. Sasa hawa watu ndio tunasema wanatoa matoleo kwa bajeti. Wanasahau kwamba kila kitu tulicho nacho ni mali ya Mungu. Tunadondokewa sana kwenye eneo hilo watu wengi, kwamba kila kitu tunafanya bajeti, tuna bajeti. Hata ukibarikiwa wewe bado una bajeti. Mbona mboga unabadilisha? Mboga unabadilisha, si ndio? Mambo yakiwa mazuri, si mboga unabadilisha? Bwana Yesu asifiwe. Ninajua mambo yakiwa mazuri, nguo si unabadilisha. Unakuwa unavaa zile zile za nani za 10,000, si unaenda mpaka kwenye 60,000. Lakini kwenye sadaka huwa hatuna hizo tamaduni. Yawezekana sasa leo ndio unafundishwa. Sawa baba, sawa mama, sawa mtoto. Kama ulikuwa unapewa shilingi 500 500, alafu unatoa sadaka shilingi 50, sasa ukipewa 1,000 usitoe tena 50, toa shilingi 1 au shilingi 2. Kwa hiyo Mungu anajua kwamba huyu ameanza kujua baraka zangu, anaweza akakuongeza zaidi. Huwa mimi ninatoa mifano mingine ambayo ni mifano hai kabisa, kwamba unaweza ukafika mahali ukaona kwenye kundi la watu wengi sana, lakini wewe ndiye unachomolewa, unainuliwa, unaanza kupata fedha sawa sawa, wakati mko wengi na mmesoma, mna elimu ya sawa sawa, wote mna degree, wote mna degree mbili, lakini wewe mmoja wanakuinua sababu utakuwa mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu maana yake wanasogeza kifungu, lakini wewe kwenye sadaka yako humwambii Mungu kwamba asante, kwa sababu hao wenzangu wanapata mshahara peke yake, mimi napata na marupurupu, naweza nikaenda kwenye semina, ninaweza nikaenda wapi. Ukirudi kwenye semina unakauka, unasema mimi sadaka yangu ukweli ninatoa nyingi, ninatoa 5,000, ninatoa 10,000, hii 10,000 ni nyingi. Lakini leo Roho anatuambia kwamba kutoa kwa bajeti sio sahihi. Tunapaswa kumtolea Mungu kwa kadiri tunavyobarikiwa. Sawa sawa. Kwa hiyo nategemea somo hili likimalizika, ujiangalie huko juu, ni wapi wewe huwa upo. Yawezekana hapo huko ulikuja unajiona uko sahihi, hapo sio sahihi. Kwa hiyo jaribu kuangalia kwamba pale ambapo Mungu ameamua kukubariki, basi na wewe jitahidi kuonyesha, kwa sababu sisi sio kwamba tunampa hiyo fedha. Ndio maana kama nilivyokusomea kule mwanzoni, sadaka tunapelekwa kwa wahitaji, lakini ili tupate thawabu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jitahidi kufanya hivyo. Asante Yesu, naona nitakamilisha kwa wakati. Nilikuwa na hofu sana. Najua hili somo ni refu sana, ila kulifupisha. Lengo langu nataka hata hicho kifupi ujue nikidokoa dokoa mpaka mwisho utakuja unajua. Kwa hiyo tujitahidi sana sisi wafanyakazi, sisi wafanyabiashara, sisi wafugaji, sisi pale ambapo Mungu anakubariki, jaribu kumtolea Mungu. Usiseme kwamba mimi nimetoa limbuko imetosha. Usiseme tu mimi nimetoa fungu la 10 imetosha. Hebu jaribu kuja na sadaka za aina mbalimbali. Kuja na sadaka ya dhabihu. Leo tuna sadaka ya kufungua malango ya mwezi wa saba. Kufungua malango ya mwezi wa saba. Unafungua malango ya mwezi wa saba kwa bei gani? Ukimfundishi. Lakini nitakuwa naomba baba nasimama sio baada ya muda mrefu. Tuendelee kufundishana hizi sadaka moja moja zinafanya kazi gani? Na wewe yawezekana umekwama. Mimi mwenyewe nilikwama. Mimi mwenyewe kuna mahali nilikwama, ila nilivyojifunza aina moja ya sadaka ya kutoa, nikatoa kwa uaminifu, nikaona mambo yameanza kufunguka. Kwa hiyo ninaamini fungu la 10 ni shilingi 200,000, sawa sawa, lakini nimekopa benki wananikata shilingi 700,000, labda nilikopa milioni 50 au milioni 60, wananikata shilingi 700,000, sawa sawa. Kwa hiyo unaona sasa kwenye milioni 2 Si ndio? Unatoa ile 700,000 wanayokukata na vile vingine wanavyokatakata kodi ya mfanyakazi ni kubwa sana. Kwa hiyo unaona take home inakuwa kama 600,000 hivi, 700,000. Sasa hizo 700,000 unatakiwa utoe 200,000. Ulishawahi kuona huo mtihani? Kwa sababu mwanzoni nilikuwa nasema Mungu, hapa hii inawezekana, mbona kama sielewi. Mkopo wako unatoka kwenye ile teki ile unayoondoka, sio basic, ni ile unayoondoka nayo. Kwa hiyo lazima utakosea. Sasa toa shilingi 200,000 kwa uaminifu, utaona kama utapungukiwa. Kwa hiyo hilo jambo lilinisumbua kwenye eneo hilo, nikasema Mungu hapa niwezeshe, yaani pamoja na mkopo hii inayobaki niwe ninatoa iwe kamili. Baada ya kutoa kamili yaani huyo wa milioni 2 maisha yake yako kwenye milioni 2. Siko hapa kwa ajili ya kusema labda watu wengine wako hivi, naomba tu unielewe tu vizuri, yaani kwamba tunatumia fedha kutokana na unavyopata, si ndio? Huyu mtu aliyekuwa anapata shilingi milioni 2 kutumia shilingi 700,000 kwake ni mtihani mgumu kweli kweli, lakini haina tofauti sana akitumia 500,000. Yaani haina tofauti kabisa. Ila sasa akitumia 500,000 kwa maana kwamba ile 200,000 ametoa fungu kamili, uwe na uhakika kwamba huyu mtu atabarikiwa. Ilikuwa ni eneo gumu sana kwangu, nikafika mahali nikasema sasa Mungu niwezeshe niwe natoa fungu la kumi kamili ili nione, kwa sababu hata nikikuficha na wewe ukaamua kukauka, siwezi kuishi kwa hiki kiasi ninachokipata. Yaani siwezi kuishi nacho kabisa. Yaani huo ndio ukweli halisi kwamba siwezi kuishi na kile kiasi. Sijasema mimi napata milioni 2 mshahara, tunajua kwamba hiyo huwa ni siri. Siwezi kusema madhabahuni kwamba mshahara wangu ni shilingi ngapi, ila kile kiasi baada ya mkopo ni kidogo, lakini hicho hicho kidogo nakitolea fungu la kumi. Baada ya kutoa fungu la kumi ndio utasikia tu kuna siku zingine huko hapo naona message ya VC anasema mheshimiwa, tuna kikao Dodoma. Unasikia hapo? Sasa hiyo huendi kupata ya mshahara, unaenda kupata mshahara hata mara mbili yake au mara tatu yake. Lakini kama ukijifanya wewe unaminyaminya, unakula fungu la kumi, maanake tunamwibia Mungu, na Mungu anafunga njia zako za baraka, kwa sababu anasema fungu la kumi linafungua baraka, na linafungua madirisha. Sorry. Tujitahidi sana wapendwa, kutoa sawasawa na Mungu anavyotuagiza, lakini tutoe sio kwa kulazimishwa, kwa hiari, kwa moyo na kwa upendo. Kundi letu la sita, nafikiri nitawahi. Kundi la sita ni wale wanaojihurumia, kutoa kwa kujihurumia kwa sababu ya umaskini. Kundi la sita ni wale wanaotoa kwa sababu ya kujihurumia, kwa sababu wao ni maskini. Hebu nisomee Luka 21 mstari wa kwanza hadi wa 4. Hilo kundi la sita.
Luka 21 mstari wa kwanza hadi wa 4, neno la Mungu anasema, akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote. Maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Amen.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kundi hili ni kundi la maskini, na wakati mwingine umaskini huwa tafsiri yake sio kama watu wanavyofahamu sana. Mimi huwa najua kwamba pia kuna matajiri maskini, sio? Wapo watu ambao wanafanya mambo ya kimaskini hata kama na fedha. Hata kama na fedha anafanya mambo ya kimaskini. Lakini anaowazungumzia hawa tupo wengi humu kanisani.
Yaani kuna watu kabisa wao hawawezi kutoa fedha au kutoa sadaka au michango ya kanisa. Alishajigrupu kwenye eneo fulani, anasema mimi ni wa kusaidiwa. Sawa sawa. Mimi ni mjane. Na bahati nzuri nina mifano ya wajane hapa, na mfano kule mbele wa mjane. Kwa hiyo anachokifanya hatoi sadaka kwa sababu anajihurumia. Anasema mimi ni maskini, mimi siwezi kutoa kwa sababu hali yangu ni duni. Unaona? Sasa Mungu anakataa. Ndio maana ametoa mfano wa yule maskini ambaye alikwenda kwenye kapu akatumbukiza senti 2. Lakini wapo watu waliokuwa wanatoa hela nyingi, walikuwa wanatoa 10,000, wanatoa 20,000, wanatoa wengine laki. Lakini Yesu alikwenda akachukua akasema huyu mama maskini ametoa nyingi kuliko ninyi wengine wote. Unajua hiyo lugha, unajua walimtazama Yesu kwa jicho la ajabu sana. Kwamba yani mimi nimetoa 10,000, alafu yule huyu mjane akatoa senti 2. Alafu anasema huyu mjane ametoa nyingi kuliko mimi. Akasema nitafafanua. Huyu mjane alikuwa na senti 2 nyumbani, ndio hiyo ameichukua ameileta kanisani. Wewe nyumbani una milioni 20, umeleta kanisani shilingi 10,000. Yupi ametoa nyingi? Tujibu kwa sauti. Yule mjane. Yule mjane. Kuna kitu nataka kukufundisha. Wakati wa kutoa sadaka, hebu jaribu kuangalia sana. Unajua hili eneo ni eneo la utoaji wa sadaka iliyo bora. Sawa sawa. Maanake unapotoa sadaka, toa sadaka iliyo bora. Mimi ninajua kabisa kwamba kuna watu humu ndani tumebarikiwa, lakini hatutoi sadaka iliyo bora. Unaona kwamba mimi sistahili kufanya jambo hili, mimi sistahili kutoa sadaka ya jinsi hii. Wengi sana, yaani ukimwambia bwana wewe unatakiwa utoe hata 100,000. Na bahati nzuri sana huwa hatumfahamu baba. Baba huwa anapokuambia hivi huwa anaona. Yaani anasema jamani, nahitaji hapa shilingi 100,000 moja. Haya Baraka, haya mama Msaki, haya hapo Msika, haya hapo Masakibwa, haya hapo wewe. Sasa watu wanadhani kwamba hivi kweli ameniona wazee? Ameniona kweli? Baba anaona. Yaani Mungu hawezi akampa madhabahu hii akamnyima macho ya rohoni, yaani akamnyima macho ya kutuona sisi. Kama una hali ngumu, baba anajua. Yaani hata kama hajaja kwako, kama unapita, mimi nakumbuka nimepita nikiwa hapa hapa, yaani kweli baba alikuwa hata anitaji, ila mimi mwenyewe, yeye mwenyewe hajui. Lakini mimi niliwahi kupita hapa. Kuna kipindi serikali ilibadilisha mshahara kutoka kwenye madirisha kwenda sasa kwenda benki, alafu akaingiza kitu kinaitwa loso. Mimi mshahara wangu nilikuwa napatia kazini pale, walikuwa wananifanyia top up. Walipopeleka kule nikawa napata robo ya ule mshahara ninaoupata, na ninaishi, nina familia, niko kwa master chini, niko humu na ninakaa viti vya mbele. Niambie sasa. Lakini mimi nilikuwa najua kwamba nina shida ya kifedha. Na baba akianza kusema wewe tofali 10, wewe tofali 20, wewe tofali ngapi, Chaula anamruka. Lakini Chaula ukiangalia kwa kawaida unasema kwa nini Chaula amemruka? Na baba yeye mwenyewe hajui. Lakini roho huwa anamuonyesha. Ndio maana mimi huwa najua kwamba akikutaja akakupa na kiasi, alishakiona, sio yeye. Anayeona ni Mungu, anajua hicho kiasi ulicho nacho, na hata ukikiminya kitatumika tofauti. Piga makofi, maana ninakupa siri. Piga makofi. Siku baba akisema toa hela, toa hela bila kujiuliza, kwa sababu Mungu ameziona. Toa hela bila kujiuliza. Sasa hii yote ni ya umaskini. Ndio maana huyu mjane, hebu nisomee na yule mjane mwingine ili angalau kuna mjane mwingine hapa. Kuna mjane huyu wa Wafalme wa Kwanza 17, 7, mistari mingi, 7 kama 16, ngoja niangalie pale.
Hebu kimbia kimbia kidogo Daudi. Soma kuna
Wa kwanza 17 kuanzia mstari wa 7.
Ndio.
Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwapo akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila ngozi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ufanye kama nilivyosema, lakini nifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi.
Lile pipa la unga halikupunguka.
Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikupunguka, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya.
Bwana Yesu asifiwe. Unasikia mipango ya Mungu. Mungu anaambiwa Eliya aende kwa yule mwanamke mjane. Alafu yule mjane amebakiwa na chupa ya mafuta kidogo. Na kwenye pipa mle kuna unga kidogo, anayosema akisha, yani anataka amalizie alafu wakamatane na mwanaye wafe. Manake huyu alikuwa ni maskini, sawa sawa, ni mjane ambaye sasa anatakiwa anaunga tu kidogo, ana mafuta. Alafu anaambiwa katengeneze mkate katika huo huo unga huo kidogo, na uona wewe kidogo umletee nabii ale. Na baada ya kufanya ule utii, yale mafuta na lile pipa havikuisha kwa muda wa miaka. Bwana Yesu asifiwe. Unaona Mungu alivyo. Wewe ni mara ngapi unaambiwa toa hiyo fedha? Toa fedha. Ipo kuna somo fulani ile la linalohusiana toa fedha alafu ubarikiwe. Ni mara ngapi umeambiwa utoe fedha iliyopo na unaiona kabisa kwamba hii baada ya kuitoa, yani kabisa unaona njia zako za kutafuta fedha hazipo tena. Kwa hiyo pale unakomaa, unasema haiwezekani, hii siwezi kutoa. Kweli Mungu hajaona kwamba mimi sina kitu. Mungu anataka kubariki. Yaani Mungu ukisikia anataka fedha yako, anataka sadaka kutoka kwako, anataka akujaribu ili akufungulie milango ya baraka. Mungu afungui milango ya baraka hivi hivi. Lazima upite kwenye mtihani mgumu. Eneo la sadaka na lenyewe huwa tunatakiwa kupita. Hebu jaribu kuangalia. Si nani walikuwepo? Hebu nyosha mkono kama ulikuwepo wakati tunajenga hili kanisa. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono vizuri, nataka niangalie tuliojenga tuko wangapi. Mimi na mimi nanyosha. Nyosha mkono. Umeona mikono hiyo? Kwa sababu nyinyi mnaona huko. Mikono ni michache. Sawa sawa. Mikono ni michache. Lakini Mungu alikuwa anajua kabisa kwamba hii mikono itajenga hili kanisa na watu watakuja wataabudu hapa. Zile blessing hazijawahi kuisha kwa watu ambao walijenga hili kanisa. Hazijawahi kuisha. Yaani baba wakati mwingine huwa anatumia maombi kutuombea, akimkumbusha Mungu ile sadaka ya ujenzi. Sawa sawa. Ndio maana huwa hata kina baba kule huwa wanaambia tunapotengeneza tenti, toa hela. Hii ni hela, ni sadaka ya ukumbusho. Yaani kwamba tunapokuombea tunasema huyu baba alishiriki kutengeneza hili tenti. Mungu ni mwaminifu. Wewe usije ukadhani Hezekia alipogeuka ukutani alikuwa anaangalia ukuta rangi yake. Alikuwa anamkumbusha Mungu kwamba kumbuka, nilifanya hiki, nilifanya hiki, nilifanya hiki. Kweli umemtuma Isaya aje niambie nini nife sasa hivi? Kwamba nakufa.
Alafu baadaye sauti anasema nenda ukamwambia anaishi tena miaka 15. Lakini ni kwa sababu alikuwa anajua kwamba mimi nimeambiwa nitakufa, lakini Mungu amekumbuka niliyoyafanya kwenye wanaotoa atakavyo Mungu. Hilo ndio kundi la saba, wanaotoa atakavyo Mungu. Hebu nisomee Mwanzo 22:15 hadi 18.
Mwanzo 22 mstari wa 15 hadi 18 inasema, Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya duniani watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Hili ni kundi pekee ambalo mtoaji anayetaka kumtolea Mungu zaka au sadaka anatakiwa awe. Kumbuka, kutoa zaka ni jambo la kudumu kwa mteule wa Kristo, wala sio jambo la muda tu. Kutoa sadaka ni jambo la kudumu katika maisha ya mteule, na kumtolea Mungu sio hadi pesa tu, bali hata vitu unaweza kumtolea Mungu na ukabarikiwa. Kwenye kundi hili la sita ndio Mungu anavyotaka tutoe. Japo nitawaambia sifa, nitaambia unatakiwa utoeje. Sawa sawa. Kwa hiyo unapomtolea Mungu, watu wa kundi hili hutoa kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hawana sheria ndani yao wala hawana kiwango maalum siku zote. Hutoa kwa kulitii neno la Mungu na upendo sahihi usio na unafiki ndani yake. Hutoa kwa sababu wanampenda Mungu. Nilipenda sana hili neno. Wanatoa kwa sababu wanampenda Mungu. Sawa sawa. Hutoa kwa sababu wanataka kujiunganisha na madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo hata tunapomtolea Mungu, tunapotaka kujiunganisha na madhabahu hii ili itupiganie. Unajua ni vigumu sana sisi wenyewe. Si unakumbuka kuna siku zingine huwa unalala bila kuomba. Si unajua hiyo? Sasa mbona mnanitazama tu? Kwa sababu hata mimi kuna siku huwa nalala bila kuomba, pamoja na kwamba ni katibu wa kanisa, nina ibada jioni pale nyumbani na wale watoto wangu, lakini kuna siku huwa naweza nikalala bila kuomba na kuja kushtuka baadaye, hivi kumbe sikuomba. Lakini unaamka asubuhi uko poa. Kinachofanya kazi ni hii madhabahu. Sawa sawa. Sasa umeikumbukeje hii madhabahu ili ikutetee? Ni eneo la sadaka. Yaani hata ukiangalia kwa macho fulani mazuri, hata ukiangalia hata kwa unyenyekevu, hata kuna wengine wanapigaga hata picha hapa. Hapa hata ukipigia picha hapa, kama hujajiunganisha na madhabahu hii haiwezi kukutetea. Sawa sawa, haiwezi kukutetea. Kwa hiyo sadaka zako, kuna sadaka wao wanasema hizi sadaka mtakuja nazo kwenye madhabahu. Tena baba anaambia hapa, anasema njoo hapa, zunguka zunguka kuja hivi. Unajua kuna watu wengine wanaona kama ni kitu cha kawaida. Hicho sio kitu cha kawaida. Hapo unajiconnect na hii madhabahu. Mungu ni wa agano, anatusaidia kutokana na madhabahu ulionayo. Madhabahu yako ikiwa dhaifu, maana yake hata wachawi wanaweza kukupiga. Lakini wakati mwingine sio nguvu yako wewe, ni nguvu ya madhabahu, na unalindwa na wachawi, unalindwa na majini. Dar es Salaam majini yako mengi sana, mapepo yako mengi sana. Yaani kama Mungu angekuwa anatupa macho ya rohoni anasema ona vitu vilivyoko hapa, ungekuwa unatembea unafanya hivi, unakwepa hivi. Hili jini, hili pepo. Dar es Salaam kuna mapepo mengi sana, kuna majini mengi sana. Wewe usiona mambo ya ajabu yanafanyika hapa ukadhani watu wanataka. No, Sio kwamba wanataka, ni kwa sababu mapepo yako mengi na wao hawajajiunganisha na zile madhabahu. Wewe usidhani kwamba wana watu wanajaa kule kwa Mwamposa, wanajaa sijui kule kwa wanasema nabii nini. Kuna watu wengine ni kwa sababu yani wanahangaika na madhabahu, wapate madhabahu inayoweza kumtetea. Unaweza kudhani wale watu ni wajinga. Sio wajinga, wanamtafuta Mungu. Wewe una bahati kwa sababu umeletwa kwa baba aliye sahihi. Lakini watu wengi sana wanahangaika sana na madhabahu, wanahitaji kujiunganisha na madhabahu. Ndio wanasema Mwamposa ana hela sana. Ni anawaambia kama unasikia mahubiri yake anasema kabisa, anasema jiunganishe na madhabahu hii ya Mwamposa ikupiganie. Kwa hiyo sasa wale watu wafanyeje? Wamepita huko kote na wasanii watupu. Ngoja waende hapa sasa. Pale kuna vitu vingine wanaonyesha kwenye TV. Unajua raha ya kuwa na TV yetu. Na sisi hapa tungekuwa tunaonyesha, yani watu wanavyopona hapa tungekuwa tunaonyesha. Tungekuwa sio hawa. Tungepanuka hapa pote hapa tunaponunua nyumba hapa pote hapa. Yaani wengine hao tungesema ondokeni huko. Wangekuja watu wengi sana. Lakini Mungu amependa tuwe hivi. Na yawezekana akafanya atakavyotaka yeye mwenyewe, kwa sababu anajua mambo ya kusanyiko na yenyewe yana matatizo yake. Ile mikutano aliyokuwa anaifanya Yesu sio kwamba wote iliwaacha salama, wengine haikuwaacha salama. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa na madhabahu ya kujiunganisha. Madhabahu ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo watu wanaomtolea Mungu wana sifa nyingi. Katika sifa hizo, ngoja hapa nimezitaja kidogo. Namba moja, wao wanajua wajibu wao kwa Mungu, ndio maana wanamtolea kwa moyo wa upendo, huku wakitambua kwamba vyote walivyo navyo ni mali ya Mungu. Ile 20 Zaburi 24 kule mstari wa kwanza usisome. Namba mbili, wanatoa kwa furaha na moyo wa kuchangamka. Sawa sawa. Kila mtu atendaye kama alivyokusudia, kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu mpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Namba tatu, wanatoa kilicho bora. Nilisema pale Mwanzo 4:4, Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Kwa hiyo wanatoa kilicho bora. Nilikuwa nataka nitaje hizo, lakini hii ngoja nirudi, kwa sababu shida yetu sisi watu tuliokoka, watu sisi ambao ni wanafunzi wa Yesu. Unajua wanafunzi wa Yesu na Yuda alikuwemo humo. Sisi hatutoi kilicho bora, kwa sababu hivi sadaka hiyo ulishawahi kufikiri, geuza, yani kwamba wewe umeenda kwa Mungu, hiyo sadaka unayomtolea yeye ambayo kama tunaliweka hapa, aichukue ile sadaka, ndio baba sasa hapa anajua kwamba huyu alitoa hii, huyu alitoa hii, alafu akurudishie. Unasema mimi sina leo, sina chochote chakula na watoto wangu, alafu anakurudishia hiyo sadaka. Hivi ni kweli unavyoipimaga, unaona ni kweli unaweza ukaipokea ukamshukuru Baba? Tuwe wa kweli, tuwe wa kweli. Hiyo sadaka unayoweka hapa kwenye kapu, ni kweli hiyo sadaka ukirudishiwa wewe unaweza ukasema asante sana, nashukuru Bwana Makende umenipa hela hiyo hiyo unayotoa wewe hapa. Kweli akupe buku akupe buku, wewe ndio unayotoa hapa, akupe 1000, aseme bwana na wewe hiyo bwana nenda kaangalia na watoto. Sijajua kama utajipangeje huko, kama kuna vitu vya buku ili watoto waende. Lakini hatutoi kilicho bora, ila tunalalamika Mungu atubariki. Sawa sawa, hiyo nimeona hivyo. Kwa hiyo kuanzia leo, hebu anza kufikiri, kuanza kusema ile sadaka ninayompelekea Mungu pale mbele, siwezi nataka thawabu ya Mungu, si ndio? Kwa hiyo toa ili ujue kwamba hii nitapewa thawabu ya Mungu. Jaribu kufanya hivyo. Huwa nasema kwamba nikifundisha hivi, alafu nasema fanya majaribio. Sawa sawa. Fanya majaribio alafu uone kama kweli Mungu atakubariki. Yaani kuna wakati huu unaweza ukawa unaona huoni njia yoyote. Yaani huoni fedha inaweza ikatokea.
Yaani utatoka tokaje? Nakumbuka mimi kuna baba aliniambia siku moja. Akaniambia, Chaula, wewe ulivyojenga ile nyumba, ungemshukuru Mungu hata kwa milioni 1. Umshukuru Mungu angalau milioni na kuendelea. Ila yeye alikuwa hajui. Tulikuwa kwenye gari tunaye mwingine sasa, baba alichosema nakielewa. Milioni 1. Nikafika nyumbani nikasema, lakini ni kweli. Inawezekanaje Chaula kaachiwa kiwanja hapa Yombo tu Kilakala hapo ng'ambo, kiwanja hakijawahi kujengwa na mtu yeyote. Nikaja nikajenga nyumba hapo ng'ambo. Hivi sioni natakiwa kumshukuru Mungu. Lakini Mungu, hii milioni nahitaji niipate. Ila yani hata sina dili yoyote ambayo naweza kuipata. Ninakupa basic hizo. Nakwambia wiki hiyo hiyo pale kazini kwetu kukatokea shida fulani hivi. Hiyo shida inahitaji mimi niingie kwenye hicho kikao ambacho huwa kinanipa hela zaidi ya hiyo. Nikasema hii sipeleki kwingine, hii naenda kutoa shukrani. Hiki kikao hakikuwepo, hiki kimesababishwa. Kimesababishwa. Na kweli hapo tukiona katika mazingira yale tumeingia mle tuna ajenda moja. Lakini nikajua hizi hela za mwenyewe. Nikaja kushukuru. Kwa hiyo usije ukadhani Mungu hawezi kukupa hela nyingi. Anaweza. Ila wewe hujajitoa, yani hujaonekana kwamba unahitaji kubarikiwa. Zaka kamili na sio nusu wala robo tatu. Namba 6, wanaotoa kilicho safi na sio kile ambacho hata wao wakipewa hawapokei. Hawatoi matoleo, hawatoi matoleo ya dhambi, wizi au rushwa, bali wanatoa kilicho safi. Kwa hiyo ukipiga dili usilete kwenye sadaka. Ukiiba huko usilete kwenye sadaka. Sawa sawa. Mwanzo 8:20. Hiyo ni hadithi ya Nuhu. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akamtolea naye. Kwa hiyo utoe kilicho safi. Ukiwa unatoa sawa sawa, zingatia haya. Nafikiri na muda wangu umenani pale. Bahati nzuri nimemaliza. Zingatia haya. Usitoe kama unatoa zawadi. Mungu hahitaji zawadi yoyote ya mwanadamu. Sawa sawa. Kuna watu huwa wanatoa kama zawadi, yaani wanatoa kama nampa baba zawadi. Usitoe kumpa baba kama zawadi. Mungu hahitaji zawadi.